Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ukizungumzia kapo ambazo zina ushawishi mkubwa kwa sasa Tanzania, ambazo hata habari yake tu ikionekana basi watu hutamani kufahamu, man, what's going on, kuna kitu ambacho kinaendelea kati yao hawa, kipi kipi ambacho kilikuwa kimetokea? Basi ni kapo ambayo inamhusisha malkia kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Movies anayefahamika kama Aunty Ezekiel pamoja na Kusah. Japokuwa bado haijawa verified, bado kuna yale tu zile dalili fulani ambazo kwa zinaonekana, lakini wabongo tunajua kuunganisha dots na nini, so imekuwa ni moja kati ya watu ambao wakitajwa tu basi mwamko unakuwa mkubwa sana. Lakini hapa katikati basi stori zao zimekuwa si nzuri sana kwa kile ambacho kiliweza kutokea kwa Kusah, ambaye Kusah ni msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye anafanya vizuri kwa sasa, na Kusah kama Kusah umaarufu mkubwa sana ulikuja mara baada ya kuweza kudate pamoja na kufanikiwa kupata mtoto na moja kati ya wanamuziki wazuri sana Bongo Tanzania, mwanadada Ruby. So Kusah, taarifa ambayo ilitoka siku ya tarehe 25 ilikuwa ni taarifa ya kuonesha kwamba jamaa yetu amepata ajali. Ilikuwa ni moja kati ya taarifa ambayo iligusa sana watu, watu wakatamani sana kuelewa kipi kinachokuwa kinaendelea, kwa sababu hii inakuwa ni siku kama mbili tu nyuma kutoka katika ile party yake kubwa sana ambayo aliweza kuifanya, umeona, kwenye Private Affair with Kusah ambayo iliweza kufanya vizuri pia, na kila mtu akawa ameona ule uwezo mkubwa sana ambao Kusah aliweza kuonyesha kwenye stage na vitu kama hizo. So hata kabla hajamaliza kusherehekea matunda yake, hajamaliza kusherehekea zile support ambazo watu waliweza kumpatia, pia tukapata taarifa, umeona, ya kutokea kwa ajali, na wengi walifahamu hii taarifa mara baada ya ye mwenyewe Kusah kutumia ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuposti posti ambayo ilileta utata kidogo. And of course hii ilikuwa ni tarehe 27 Oktoba ambapo ilikuwa ni kumbukumbu ya kuzaliwa ya mwanadada Aunty Ezekiel, na kupitia ukurasa wake wa Instagram Kusah aliweza kuandika kwamba natamani ningeweza hata kusimama nije ulipo, hata nikukumbatie na nikutakie heri ya siku yako ya kuzaliwa, ila siwezi mamangu, na kazi ya Mungu haina makosa, ila na kuombea kwa Mungu akupe hitaji la moyo wako mamangu, wewe ni wa pekee sana, hilo nalijua mimi. Akamtaga Aunty Ezekiel, lakini pia akaendelea kuandika kwamba asante kwa kila kitu Mama K. Maoni yakawa mengi sana na taarifa zikaanza kutembea kwa kasi, ikionyesha kwamba kuna namna ambayo jamaa basi amepata matatizo sana, na watu kawashtua sana kitendo cha kusema kwamba hawezi hata kuinuka, basi angeweza hata kwenda hata kumkumbatia. So tukaanza kuona comments mbalimbali za pole kutoka kwa watu wa karibu wa watu hawa wawili, na pia Aunty Ezekiel hakuwa na maneno mengi, bali alionyesha tu zile emoji za kuonyesha kwamba amejisikia vibaya kutokana na taarifa hiyo. So ikaonekana kwamba tayari anaifahamu hiyo taarifa. Sasa kitu kingine ambacho kilikuja ku verify taarifa hii ikawa ni siku kama 6 zilizopita, na ambapo yeye ndo akatoa rasmi kwamba tarehe 25 ya mwezi wa 10 mwaka 2020, basi usiku kijana wenu nilipata ajali mbaya ya gari, sikuweza kutoa taarifa popote maana nilikuwa siko sawa, naendelea na matibabu na nilipoteza kila kitu, ila namshukuru sana Mungu bado uhai upo, na leo nimeweza kushika simu na kuwajuza ndugu zangu muendelee kuniombea. Nimevunjika mguu wa kulia na baadhi ya majeraha pamoja na mkono, ila namshukuru sana Mungu wetu ni mwema zaidi, kwa sasa naendelea vizuri. Kwani taarifa ambayo iko na maoni mengi sana, pole zikiwa ni nyingi sana, watu wakiweza kumpa pole Kusah kwa ambacho kimemkuta, na of course kila mtu alikuwa anaamini kwamba ni mkasa mkubwa sana unaweza kumkuta. Nafikiri kwa watu wanafahamu tu ile kibinadamu, swala la ajali ni swala ambalo halina kinga, na ni swala ambalo kiukweli kabisa unaambiwa ajali bana, da isikie tu mzee wangu, yani ni kitu fulani ambacho ni kigumu sana. So ilikuwa ni swala ambalo lilishtua wengi sana, na ikawa verified kwamba ni kweli Kusah ameweza kupata ajali ya gari. Umeona? So machapisho yameendelea mbalimbali ambayo ameendelea kuyapost Kusah akionyesha hali yake. Sasa tukaanza kuona videos ambapo ni siku mbili tu zilizopita basi aliweza kupost video ikionyesha ule mguu ambao ulikuwa umeumia vibaya sana ukiwa umefungwa vyuma hivi akiwa nyumbani, akaandika kwamba God is good all the time. Lakini da, maoni bado yakawa mengi sana, watu wakiweza kumpa pole. Umeona, niliona wasanii kama Country Boy alikuja akampa pole, umeona, Lakini pia Official Lina akiambia da, pole sana damu yangu, umeona, akiwa na wajibu pale. Young Lunya waliojitokeza, Hanstone, Petimani, Ibra, umeona, wengine wengi sana ambao waliweza kujitokeza, kina Bill Nass, umeona, Lakini pia Aunty Ezekiel mwenyewe alikuja na akaandika bana, Pole Kusake, akaweka na emoji ya love, umeona. Lakini pia Kusa akaenda kumjibu akamwambia asante ti yake, umeona. Kina Martin Kadinda official wengi sana ambao waweza kuja kumpa pole, na hii ikawa basi imeshaweka ile picha wazi kwamba jamaa yetu bana anapitia maswaibu na bado maumivu ni makali sana ya mguu, umeona. Video zikaendelea kupostiwa mbalimbali ambazo zinamuonesha pia, lakini pia akaposti video ya gari ambalo ilipatia ajali, umeona, lakini pia machapisho mengi. Lakini Kusa akatujuza kwamba kuna ngoma pia ambayo mbali na maumivu yote ambayo anapitia alikuwa tayari anaweza kuiandaa na alikuwa tayari kuweza kuitoa, ambayo imefanywa na producer Gachi B, umeona, na kwa namna moja ama nyingine akawa amemshukuru sana kwa sababu aliweza kufanikisha kwa pamoja kuweza kulikamilisha hilo. Kwa hiyo mambo yote yanakuwa yanaendelea, lakini kazi ilibidi pia ziendelee. So tukaona kuna audio ambayo aliposti video fulani hivi kwamba akiwa na record na nini, umeona, akiwa pale pale nyumbani, na watu wakaendelea kumuwish azidi kupona na watu wakiamini kwamba ataamka, umeona, kusimama tena. So jana pia kuna exclusive ambayo tulisikiliza tukaweza kujua hali yake itakuwaje, na watu wengi sana walikuwa wanatamani kufahamu mustakabali wa hili ambalo linaendelea, na kwa kutazama tu video basi wengi wanakuwa na ile hofu kujua da, hivi uwezekano wa jamaa kuinuka kitandani inaweza ikamchukua muda gani, umeona. Lakini good news ni kwamba alichosema yeye ni kwamba hamna taarifa halisi ziweza kusema kwamba yeye atainuka ndani ya muda fulani, lakini amesema japokuwa madaktari wamekuwa wakisema anaweza kainuka ama kurecover baada ya miezi 6, wengine wakisema 5, so akasema kwamba bado hamna zile taarifa rasmi kwamba atainuka vipi ama itamchukua muda gani kuweza kurecover, sababu mguu kama ndio hivyo umefungwa vyuma, umeona, na kuna vyuma ambavyo inabidi tena akaongezewe, umeona, hizi siku mbili tatu hapa katika operation nyingine. So tumtakie heri na aweze kufanyiwa wepesi na aweze kuinuka Kusa, umeona. So watu wakawa wanasubiri kujua nini ambacho kitaendelea katika hili, umeona, na kuelewa kwamba anti kama anti naye ambaye anakuwa anaendelea pia masekeseke yote na nini, lakini updates bado zikawa zinaendelea sana kutembea mitandaoni. Watu bado bana, yani pole zinatolewa, lakini wanaangalia mienendo ya hawa watu wote wawili, umeona, wanaangalia da, sasa itakuwaje bana, umeona, baba wa mtoto ndo kapata ajali tena. Wabongo wa maneno yao bana. Si maneno yangu, kwa sababu kila mtu anaamini kwamba ukaribu aliokuwa nao Kusa pamoja na Aunty Ezekiel, watu wanafahamu kabisa kwamba direct ile mimba ya Aunty basi ni ya jamaa yetu Kusa. Na ukifuatilia vizuri pia kuna exclusive ambayo tulifanya na Irene Uwoya akiwa ni mtu wa karibu kabisa wa Kusa, yeye aliverify kwamba wale watu ni wapenzi, na tunakumbuka pia hiyo, so haikuwa na kificho ficho, umeona? Na alisema wazi kwamba yuko pale kwenye private affair with Kusa siku ile. The Bez alikuja kwa sababu ya ukaribu wao, yani kwa sababu Kusa ni shemeji yake, umeona. So mimi nafikiri dots hamna haja ya kuendelea kuzinandinandi sana, so hapo tunaongelea mambo ya watu wawili. So jana pia kuna exclusive Kusa aliulizwa kuhusiana na swala la yeye kuwa baba wa mtoto, by the way, na Aunty alipokuwa anafanyiwa interview yeye alidai kwamba kunayo namna, yani kwamba kwanza kulikuwa na ule utata ambao uliingia katikati kuhusiana na yule mtoto ambaye aliweza kumpost Aunty siku mbili zilizopita. Wafuatiliaji wazuri wa Instagram wanakumbuka pia akiweka emoji ya love tu na nini, so watu wakawa wamepata kama vile taharuki hivyo wakijua kwamba ameshajifungua, na huyu mtoto alitembea sana, umeona, alitembea sana, alipostiwa sana Instagram, watu wakimpanga na Kusa wakasema bas bas, umeona kwamba tayari mtoto ni wa Aunty, lakini by the way, tayari mtoto ni wa Kusa, lakini Aunty amekanusha siku ya jana akidai kwamba ni mtoto wa moja kati ya mama vijacho wale 12 ambao walikuwa nao kambini, ambao walikuwa wanashiriki naye katika kipindi cha Mama Kijacho ambacho anakifanya Aunty, umeona, na akifanya na wale akina mama ambao ni wajawazito. So alikuwa amejifungua ndo akawa ameposti, so akakanusha zile taarifa za kwamba yule mtoto ni wa kwake. So kama ulikuwa unafahamu na wewe labda unashaaminishwa sehemu mbalimbali, get to know yule mtoto Aunty amesema si wa kwake, na wasubiri right time ambayo Mungu atakuwa ameamua basi mtoto azaliwe, atazaliwa. Kuhusiana na umri wa mimba and some kind of, alikataa pia, akadai kwamba hafahamu umri halisi wa mimba, lakini anachokijua yeye ni kwamba wakati wa Mungu ukifika na wakati sahihi sana. So kama alivyoweza kuruhusu mtoto aingie, basi ndivyo ataruhusu pia aweze kuzaliwa katika wakati ambao Mungu anajua. Kuhusu jinsia pia Aunty alikataa, akasema kwamba hajafanya kipimo chochote cha kujua jinsia ya mtoto, ila anachoamini yeye ni kwamba anasubiri kama surprise. Na kufikia siku ya jana usiku, basi taarifa ambayo inaendelea kutembea zaidi ikiendelea kuonesha kwamba hawa wawili bana inaweza ikawa ndio baba bana wa mtoto. Umeona, nakuwa na kisia, lakini dot kama vile zinazidi kuungana sana, kwa sababu Aunty amechukua jana fursa kupitia ukurasa wake wa Instagram Akaposti, na hii inakuwa ni kwa mara ya kwanza tangu Kusah aweze kupata ajali, Aunty akaweza kuposti siku ya jana usiku wa kuamkia leo, na akaweza kuposti video ambayo inamuonesha Kusah akiimba pale nyumbani, umeona akirecord ule wimbo wake ambao ameuachia rasmi siku ya leo. Umeona ni wimbo mzuri kiukweli. So ameweza kuposti hiyo video na pia akaandika pole my love, inshallah utakuwa sawa. Akaweka emoji ya kushukuru, lakini pia akaweka emoji ya love. Kila kitu kina sababu katika maisha. Umeona eh? Noma sana. Akamaliza na hashtag ya ghafla maisha na magongo, ila sio mwisho wa maisha. Be strong baba. Amemaliza hivyo, so akamtag pale @Kusah. Maoni yamekuwa mengi sana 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 kuanzia siku ya jana mpaka sasa hivi. Kusah alikuja toka jibu akamwambia kwamba thank so much my love, akamaliza na emoji ya love. Lakini pia alikuja Irene Uwoya, mama wa kuchomoa betri bana. Irene hayuko nyuma sana kwenye uhusiano, sijui kwa nini yani, ila fresh. Irene akaja akamwambia kwamba Mungu ni mwema, atakuwa sawa, umeona eh? Na kumwombea hivyo, kumtakia heri. Lakini pia Wema Sepetu, Madame herself, naye akaja pia akacomment akamwambia kwamba maskini Allah atampa nafuu inshallah, umeona eh? Pia akaandika pole baby baby, umeona, akamtag @Kusah. Kusah naye akaja akamjibu pale thank you baby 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 na kusubiri. Anyways, Petit Mani wa Kuache pia amempa pole katibu wa Ombea, kina Juma, kina nani, Tessy Chocolate, Dora, Mimi Mars na wengine wengi sana ambao wameweza kumpa pole bwana Kusah kupitia hii video ambayo ameposti anti. So watu wanazidi connect dot na watu hawako tayari, ama nasema kwamba si wako tayari, wanasubiri kwa hamu sana wamuone mtoto official ambaye atazaliwa na anti, kwa sababu hizi dot zishakuwa noma sana mpaka watu wanajiuliza hivi itakuwaje kama mtoto atatoka rangi fulani hivi ya. Mimi najaribu tu kuwaza bwana, watu Kusah washamfahamu. Hiki cha kwanza kilichopostiwa at least kilikuwa na muonekano fulani, watu wakasema basi imeisha, lakini anti ameshakataa kwamba ujauzito sio yule mtoto aliyemposti of course sio wake, na yule ni wa mama kijacho mwingine tu. So asubiri mtoto akitoka baba atafahamika. Sakata bado nataka kumjua baba, kila mtu ana hamu ya kumfahamu baba kijacho ama baba wa mtoto wa Aunty Ezekiel atakuwa nani. Lakini at the same time tutoe pole za dhati kabisa kutoka kwenye timu nzima ya Mwendokasi TV, and of course tuzidi kumwombea bana ndugu yetu, mshikaji wetu, mmoja kati ya Watanzania wanaopeperusha bendera yetu, so azidi kurecover, azidi kurudi katika hali yake. Kama ni miezi 6 hiyo basi Allah amfanyie wepesi, basi aweze kuinuka arudi katika majukumu yake, tuendelee kupata mziki mzuri, japokuwa tayari ameshatoa ngoma yake na ipo tayari, unaweza kwenda ukaisikiliza pia uweze kujua mambo mengi. Na hisi mule ndani kuna vitu vingi sana ambavyo vinagusa, na naamini pia kuna hiyo namna ambayo ukisikiliza na ukaifuatilia vizuri, basi unaweza ukapata feeling fulani ya ndani zaidi, umeona? So nini maoni yako, tutuambie hapo chini, umeona, kupitia Instagram, Facebook tunatumia Mwendokasi TV, ama kupitia hapo chini ukishamaliza ku like, kushare, kucomment, usisahau pia kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata matukio hayo. Mimi naitwa Kide the Best, KI E the Best kupitia Instagram na Facebook. Follow me, I'll follow you back. Hii ni Mwendokasi TV as well as Rumors Patrol. Big shout out to my producer, anaitwa Director MK. We out here.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.